Na nidhamu. Waliniambia wakirecruit mtu akitaka kuja kuingia kwa hiyo association yao wanamvet na asiwe ni mlevi, sababu watu wengi wamepoteza maisha barabarani sababu ya ulevi. Kwa wao ni watu sober. Ya pili, wamekuja uwasikilize, malilio yao ni mengi kwa niaba ya wale wengine wengi wameacha. Sio hawa peke yao, ni wengi sana. Wengi, wengi, wengi sana pale Uhuru Park, lakini kwa sababu ya COVID protocols wakasema watakuja wakiwa 50 wakiwakilisha wale wengine. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kumwalika na baba, before niite baba, si wanaume peke yake, kuna warembo wanapeleka hizo bike. Hebu warembo wale wako hapa wa bike msimame tu kidogo, baba ajue kuna warembo. Ndio hao, hao watatu hao. Asanteni, mnajivunia na muongeze warembo wengine kwa niaba ya hii team, kwa niaba ya Your Excellency, namuita Cynthia Setu aje hapa dakika 2 ajulishe the management team, alafu waendelee. Asante.
Honorable members. Honorable members, Honorable Habari zenu. Habari zenu tena. So honorable members, Honorable Raila Amolo Odinga, Seth, Honorable Edwin Sifuna, na Honorable Simba Arati and other welcome delegates. Habari zenu nyote tena. Na wenzangu nyinyi wote, habari zenu? So mbele yenu mimi naitwa Cynthia Sentu Larpei kutoka Laikipia County. Tumekuja kama Uhuru Park Riders Self-Help Group. Tumekuja kuwakilisha wenzetu ambao pia tumeweza kuwaacha huko nyuma. Na sina mengi ya kusema, nitaweza kuita wenzangu wa management. Nitaanza na Bwana Wycliffe Maranga. Naomba usimame na uwasalimie wenzetu. Our Vice Chairman, Dan Kabasa. Our Secretary, Gabriel Sikoe. Our Treasurer, Nicholas Musyoka. Our organizing secretary, Stephen Muga. Sisi kama wanaboda riders tumefurahi sana kuwa tumeweza kuja hapa, tumekaribishwa hapa na tunasema hii party ya ODM tuko tayari na TV. Sina mengi ya kusema, nitaweza kualika Dan, our vice chairperson.
Yes, it is done. Yes.
Dan, karibu sana. Asantini nyote.
Wageni waheshimiwa,
Chumba hili la ODM, baba akiwa hapa. Sisi ni watoto wako, tumekuja hapa kukulilia, na mtoto anapokuja penye baba yuko, baba humsikiza. Sisi ni wana Uhuru Park bodaboda. Na kwanza nakusifu baba kwa kitu kimoja. Wakati haukushikana mkono na His Excellency the President, sisi kazi yetu ilikuwa ngumu sana. Ulikuwa ukienda kubeba mtu ni ngumu, yaani hatukuwa na freedom. Lakini wakati ule ulishikana mkono, kazi yetu ilikuwa nyepesi na tukafunguka mioyo kufanya kazi. Jambo lingine baba, huwa tunakufuata sana sana kwa runinga. Ile mambo uliongea wakati ulikuwa kwa serikali ya mseto, ya kusema barabara zijengwe, ukikuwa engineer, ukabomoa nyumba, wakaongea mambo mingi. Yale mambo ulifanya yote, saa hii tunaona. Si mnaona barabara? Kuna kitu ingine ambayo tunaambiwa ni bottom up. Hata sisi kama wasomi tukijaribu kufafanua bottom up, hatuelewi bottom up ni nini. Baba, tunajua, ingawaje tunakusikiza, hujatangaza wasiwasi, lakini hawa vijana unaona wote, hawa wako nyuma yako bamba kwa bamba. Napokuwa naona Mheshimiwa Simba Arati akiwa pale, tunamfuata sana. Yeye ni wa Dagoretti North, mimi ni wa upande ule Riruta. But Mheshimiwa Sifuna, wote jinsi wanavyoongea na ukakamavu ya kwamba tunataka wakati huu baba awashikilie nini? Inchi. Baba, sina mengi kwa sababu tunajua tumekuja na mambo yetu, tutaongea. La kusema tu, wacha Mungu wa amani akubariki, akuweze kuwezesha. 2023 ikikuja, hawa vijana utaona, na hizi kura umeziona ni zako. Tunaongojea tu hiyo wakati ifike. Kwa haya machache, na Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana.
Your Excellency, Right Honorable Raila Amolo Odinga, I'm called Dan Kabasa. The protocol remains observed. You're most welcome. Thank you for coming to Chungwa House. Uhuru Park Riders Welfare or Self-Help Group was started way back in 2017. We have a whole host of things that we do for our members. We do capacity building. We do weekly contributions that help us in terms of, say, doing other activities that we have as a group. We also do social responsibility. In case one of us has an accident, we take responsibility to the recovery point. The other thing what we do is we also offer referrals to other employers in the areas of interest that we know. So we give referrals to our members because we are sure of what kind of people that we are leading. So in case maybe Honorable Simba Arati has some vacancies, please, you can give us a call. We are a committed team. What do we intend to do? You know, His Excellency, you are father of democracy in Africa, Kenya in particular. We believe you've done a lot in infrastructure. I believe the time you're in leadership, that is way back in your time of Honorable Raila, I mean, His Excellency Mwai Kibaki, you are the guy who actually brought in issues of the motorbike. I think had it not been you, it would be very difficult for we local citizens to acquire whatever we'd be doing today. It has actually given us employment opportunities. So we think, in accordance to your job description as an AU envoy, kindly go down to the local members like us, empower us. We are ready to build this country and take it further. Maybe I would also talk about e-commerce. It is your era that we're embracing e-commerce. Today, Kenya has become a global village. Everyone is coming to do business in Kenya. And I believe at one point or the other, we are the people to do the transactions. So please, Right Honorable, Your Excellency, advise your colleagues, the President. He may not be understanding, but I believe you know what the local mwananchi is going through. So kindly take our humble request and bear with us. We may be requesting a lot, but you have the mantle to take this country beyond. What are the challenges in our sector? Because of the e-commerce, we want to drive this space to another level. We have some savings and about 500,000. So I'm seeing Sifuna is nodding, so the treasurer, you can talk to him. Maybe he can help Baba to, you know, we want to move our space to another level. We are getting deliveries in big capacities, but we are not in a position to push the ladder higher. So kindly, we have a quotation here. It's talking about 2.3 million. You can bail us so that we start moving the same direction. We are not talking about the bottom up, because even the people who are bringing the ideology of the bottom up, they don't even understand what they are saying. It's just a mix-up. And I would say, had it not been democracy because of His Excellency Raila Amolo Odinga, I don't think whoever is talking about the bottom up would be where he is today. So Dad, you are a father, you are a mentor. Kindly mentor us so that we can be wherever you want us to be. I know you can. Next, I would talk about the challenges that we are facing, because we need to do more business. We're also business people. But then there is an issue of tax. We have the law enforcement guys who are actually extorting money from us. If you go to the city council, the moment you park your bike, these guys are just plucking your keys. We want to pay taxes. Right, Honorable? Find space for us. We are equally very, very, very much ready to pay the tax. We can build this economy. We can build this country. Create space for us. Fight for our rights. We can also be rightful citizens who will definitely comply with the government laws and requirements. Create for us, being that you are the infrastructure head, that is in Africa, and Kenya in particular, we are very much blessed. Create designated areas for riders in the CBD so that we don't look like criminals. You've tagged us to be criminals, but we are not. We are parents, we have kids, we take kids to school, we are paying fees. Respect our job. Your Excellency, we believe you can. Please help us. Lastly, but not least, we're talking about the insurance covers. We believe we have so many insurance covers in the country, but they are not fitting the SMEs that where we belong to. They are very expensive, and when we get issues, there are a lot of bureaucracies and red tape. So we are not in a position to get whatever is supposed to be. Please, when you come to power 2022, we are sure, it is a sure bet. Hold our hand. We shall always be there for you. And as well as you've always been. Remember in 2018, before the handshake, the government was in a dilemma. Even the president did not know whom he's going to lead. Until when Baba said, "I'm coming in for the sake of this country." And that's why we are here. And that's why we are smart. Thank you so much. What our would wish to have proposed the solutions to our problems. As we've said, we have a plan of having a van. The van will be catering for so many issues: employment to the fellow members. We want to increase on our incomes. We want to increase on our foundation in terms of capital. We also want to build businesses that have generations. We should not be talked up. We should not be taken like the people of Mama Mboga, sijui, I don't know how he calls it. I don't know. We want to build businesses that can serve generations. Your Excellency, you've left a generation. But it will be very wrong if you leave a generation, the generation cannot continue moving ahead. We have a task. You cannot do it alone. We are there to help you. Okay, finally, I would also talk about enacting of laws by the government. I know if you wake up and decide, it will just be done as well as yesterday. We believe in you. Kindly advise the head of state. We believe 2022 is going to be a shining year for us, isn't it, guys? Because the right person will be in the right office, not the what? The cowards. Not the what? The cowards and the corrupt guys. Let's be honest to ourselves. We've not come here for tokens, isn't it? And no one has bribed us to come here. We have only come because the right person has called us. The old man has called us. With those few remarks, we are very much grateful, Secretary General. Thank you for thinking about us. Thank you.
Asante sana.
Mheshimiwa Your Excellency the Fifth President, hawa ndugu zetu walipofika, unaona wote tumewavalisha color ya orange. Na wao walisema baba akiingia wanataka wamvalishe color ya watu wa boda. Kwa hivyo baba, ndio ukuwe officially wewe ni mwanachama ya hii kikundi, wanataka wakikukabidhi hii petition yao pia wakung'arishe. Wakung'arishe. Ndio hata ukipita wanajua baba kumbe ni mmoja wa hii kikundi, si ndivyo? Kwa hivyo wale ambao watafanya hiyo ceremony msimame. Mheshimiwa Raila, kwa heshima kubwa naomba usimame hapa. Wacha waketi ndio kule nyuma kuonekana. Haya. Nyinyi wenyewe mfanye vile huwa mnafanya. Asante sana. Naona imeandikwa hapo Rao Rider number 1. Asanteni sana. Sasa akabidhiwe hiyo petition yenu kisha Asante sana. Haya. Sasa maombi yenu yote yamefika kwa baba. Asante sana. Asante sana. Naam, tunaweza kuketi. Your Excellency, yangu yatakuwa mafupi sana kabla sijamwalika host MP wetu Mheshimiwa Simba Arati. Kwanza nataka kuwashukuru kwa kutafuta nafasi hii kuja na sisi. Jinsi ambavyo Bi Seth alisema hapa Chungwa House, kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa za COVID, hatungeweza kuwapokea wanabodaboda wote ambao wanafanya kazi pale Uhuru Park. Lakini jinsi ambavyo mmezungumza, mimi naamini kwamba mna uwezo wa kuwasilisha kwa niaba ya wenzenu wote yale mambo ambayo mnayaona kuwa muhimu kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nimeona nyinyi ni kikundi ambacho kimejipanga. Kusema ukweli, wakati mwingi wanabodaboda huwa wanaangaliwa ni kama ni watu ambao ni wakora ama sijui ni wezi. Nyinyi wenyewe mmesema wanataka kuwahusisha na mambo machafu, lakini nyinyi mmejipanga. Hata ukiangalia Mheshimiwa Rais vile wamekuja na wakaketi, hakuna mtu amesongesha kiti mahali ilikuwa imewekwa. They are very disciplined, na hii ndio kitu ambaye inahitajika. Jambo lingine, kuna watu ambao wamechukua watu fulani kuwa watu wao. Hata wamechukua Mungu, wanasema Mungu ni wao, wao peke yao tu ndio wanajua kuomba. Ukisikia akiongea juu ya bodaboda utafikiria yeye ndio anajua mambo ya bodaboda kushinda kila mtu. Sisi hatujaleta kiherehere ndani ya biashara yenu. Tumeketi hapo tukasikiliza shida, kwa sababu nyinyi mnazijua zaidi ya sisi, si ni kweli? Na kitu ambacho nimefurahia na nyinyi, mnakiri kwamba suluhu ya hii shida inakaa na nyinyi na viongozi wenu ambao wako hapa. Nataka niwashukuru sana kwa hilo, na kwamba hata mmechukua hatua fulani, hamjakuja hapa ati mnasema mnataka handouts. Na sisi kama chama tunaamini vijana wetu wakipewa nafasi ya kujiinua wenyewe, pasi na kusumbuliwa na polisi, pasi na kusumbuliwa na kanjo, inawezekana kwamba nyinyi wenyewe mujiinue katika maisha yenu. Hapa Nairobi, Jacob huwa wanasema lazima ukuwe na namba 3. Namba ya kwanza ni ya mtu ya gas, kwa sababu gas inaweza isha saa yote. Namba ya pili ni mtu ya butchery, ukionekaniwa kitunguu inuke. Mtu ya tatu na ya mwisho muhimu zaidi ni mtu ya boda. Lazima Lazima ukuwe na mtu yako ya boda, si ndio? Kwa sababu kuna kuanga na mambo ya dharura, saa ingine kitu inaweza hitajika haraka. Kwa hivyo sisi tunawaheshimu sana, na nimesikia maombi yenu, niko sure kwa sababu mmesema mambo hata ya ofisi. Sisi tuna uhusiano mzuri sana, hata kama tulianguka kura hapa Nairobi, tuna uhusiano mzuri sana na wale ambao wako katika uongozi. Governor Kananu ni mtu ambaye ana uhusiano mzuri sana na sisi. Tukiongea na yeye atafutie nyinyi mahali ofisi mzuri kwa hii city ya Nairobi. Hata nyinyi mkae kama hii masako ingine, mtoke chini ya mti, sidhani kama hiyo itakuwa ni kitu ngumu sana baba. Hii ni kitu ambaye inaweza kufanyika. Kwa hivyo sisi mkiwa hapa, mimi nataka kuwaambia mumefika kwa daktari mwenyewe. Mumefika kwa daktari mwenyewe. Wenzenu wanamuziki, wao pia walikuwa wamefinyika mahali. Wamezunguka, wamezungushwa, wamezungushwa. Walipofikia baba, wakasema malipo yao haswa ile ya Skiza Tunes wanataka iangaliwe. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akapigia yule ambaye ni chairman wa kamati ya budget katika bunge, Mheshimiwa Gladys Wanga, akawaambia watoe ushuru kwa hiyo vitu ya Skiza Tunes. Nyinyi pia mlibahatikia ndani ya hiyo, kwa sababu kuna watu walikuwa wamependekeza kwamba hata taxation ya spare parts za bodaboda iongezwe. Kamati inayosimamiwa na ODM iliondoa hiyo ushuru ndani ya budget. So wanapotuuliza kama sisi tunajua jinsi ambavyo ya kuendesha serikali ama jinsi ambavyo ya kutatua shida zinazokumba wananchi wetu, mnawakumbusha vitu ambavyo tumefanya kule, kama wakati huu ambapo tumekalia hivi viti vidogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Prime Minister, mimi I am very proud of this party, na nataka kuwahakikishia kwamba bila ya kutoa zile promises za uongo. Unajua kwetu a man is his word. Sisi huwa tunasema sisi ni Waluhya. Efwe Babukusu, khulumanga. Sisi huwa tunasema maneno ikishatoka kwa mdomo yako, afadhali tu ukufe, lakini usijaribu kurudi nyuma. Si ni kweli? Kwa hivyo zile ahadi ambazo baba anatoa hapa ni ahadi za kweli. Hakuna haja ya kupakana mafuta hapa. Nyinyi mungependa usalama wenu udumishwe, miundo msingi ikiwemo barabara idumishwe, muache kusumbuliwa na hawa polisi na hawa watu wa kanjo. Na mimi nawahakikishia next year, mwaka ujao, hii shida yote itakuwa imeisha, kwa sababu nyinyi wenyewe mmesema the right person will be in power. Si ndi kweli? Na mimi mwenyewe kama SG yenu na kijana yenu hapa Nairobi, nikikuwa mniangalie namna hii namna hii, nikue munipatie kitu hata mimi nikuwe hapo, nitakuwa nafanya na nyinyi kazi. Sio ni sawa? Asante sana. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe mbunge wetu wa hapa. Hapa tuko Dagoretti North, Mheshimiwa Simba Arati awasalimie kwa dakika 2.
Your Excellency, our fifth President of the Republic of Kenya. Nitoe hii. Na ngoja kidogo, ngoja. Nataka nichukue nafasi hii kwanza niwakaribishe katika constituency yetu ya Dagoretti North, ambapo ofisi zetu kuu za chama cha ODM zipo. Na nataka nichukue nafasi hii kwa sababu Uhuru Park ni kwa constituency yetu ya Dagoretti North. Kwa hivyo mko nyumbani, mjisikie nyumbani. Na kama umevalia hii jezi ya ODM, hii lazima tusimame nayo mpaka mwisho, ama vipi? Baba, nataka niseme mambo mawili. Bodaboda, kama wiki hii mimi nimekutana na bodaboda especially wangu wa Kawangware wote, kwa sababu walikuwa wameitwa, wamepewa pesa, wameahidiwa vitu nyingi, lakini wakaniambia, mheshimiwa, sisi tulienda kuchukua pesa kwa sababu kuna pesa bure ziko hapa Karen. Walikuja jana wakaniambia walikuwa wanapewa, nikamwambia hiyo ni mzuri, kula, lakini msirudishe shukrani yoyote kwa sababu ni pesa zenu. Lakini cha muhimu, nyinyi wana bodaboda, mimi kama mbunge wenu hapa Mimi nimetoka, nilipomaliza kidato cha 4 nikaingia kuuza mboga hapa. Nikakata mboga. Na baada ya miaka 4 kumaliza masomo yangu, tena nikarudi kufanya nini? Kuuza mboga. Mpaka 2007 ambapo baba huyu niligombea kiti ile uchaguzi wa 2007, mnajua vile ulivyoenda. Yule mtu alipeleka mimi City Hall ni Raila Amolo Odinga. Leo hii mimi ni mbunge hapa kwa chama cha ODM kwa tamu ngapi? 2. Kama unaweza jua mahali ambapo sasa kazi inafanyika mzuri, sio kuleta wheelbarrow. Kama nilipewa wheelbarrow ningekuwa nauza miwa mpaka leo hii. Lakini alichonipa baba alipoona ndani yangu, leo hii mimi ni mbunge, Mungu akipenda kesho mimi ni gavana. Na baba akiwa ameretire anapumzika, hii nchi tutaiongoza. Wakati yeye ashachukua vyombo hizo, ameongoza nchi yetu kama ama awamu hii ya 5 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi niko na machungu sana, especially wakati nimeona watu wakipiga ngoma za vita. Umeona zile ngoma ambazo zinapigwa, hawa ndugu zetu ambao deputy president anakaa na wao, anaongea na wao. Mliona juzi mtu anaitwa Sang, Governor Sang, wanasema kwamba unajua sisi tumenyamaza, msilete fujo, kama ni fujo tuko tayari. Kina hawa watu wengine akina Sudi, kina Ngunjiri, kina Susan Kihika wanasema kwamba tunacheza na moto. Tunataka tuwaulize, hii NSIC kazi yenu ni gani? Kwa sababu hatuko tayari sisi kwenda kurudia yale ambayo yalifanyika. Na sisi tunataka tuwaombe kwamba ICC, kwa sababu mnaona yale ambayo yanaendelewa kutengenezwa vile wanavyowaka moto, kwamba wanataka, yani lazima ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya ndio sisi tupoe. Kwa nguvu tu, kwamba lazima tumekupea miaka 10, miaka 5 yote ile ya kwanza, wakati hamkuwa mmekosana na mkubwa wako, ile kazi ulikuwa ni kunyakua. Ukanyakua kila kitu. Sasa imefika wakati umeambiwa, bwana, unamaliza kikao hiki, we nyamaza. Umekuwa na machungu. Unataka tukupigie makofi kwa sababu we ni mwizi hodari? Si tupigie makofi baba kwa sababu yeye ametuonyesha mbinu ambazo zipo kutengeneza uchumi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema kwamba tafadhali tupe break. Mmeiba kwa miaka 5 tumekuwa serikalini. Yes, nilivumilia. Lakini wewe umetoka umeamua kwamba lazima uchafue nchi ndiposa uchukue uongozi. Sisi tukiwa hai. Unajua, wacha niwaambie ukweli wa mambo. Mama akiwa na mimba utaweza kufa kwa tumbo la mama yako. Ama wakati anakuzaa hivi ufanye nini? Ufe. Ama ukiwa mtu mkubwa barubaru kama mimi ufe. Ama ufe mzee. Hatuwezi tishwa na vitisho zozote. Hii nchi ni yetu na tunahitaji amani wakati wowote katika nchi mzima. Ninyi wana boda boda, kama kutakuwa na noma, nyinyi itawa-affect sana. Mwisho, nataka niwaulize nyinyi hii safari, kwa sababu safari hii tutasimama. Mko pamoja na baba Raila Amolo Odinga mpaka miaka ile 5 ambapo atakapomaliza? Mpo tayari? Mpo tayari? Sasa sisi, unajua sisi kwetu tunasema kwamba sisi hatutumii moto kula asali kutoka kwa nyuki. Sisi tunakwenda tunaweka kando, inakuuma. Hivyo ndivyo tulivyo. Na sisi tupo tayari kuhakikisha kwamba nchi yetu. Sisi tunataka tuombe ndugu zetu wale kutoka mlima. Tumeanza kupanda huu mlima. Na huu mlima tutaupanda na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wale wenzake, hata wale ambao Kwa sababu kule sisi tumefanya declaration Nyanza mzima, hii Nairobi sisi ni yetu. Constituency 17. Hapa Nairobi ni Baba Raila Amolo Odinga ama Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka nimalizie hapo. Bwana SG, wewe ukiwa hapa, karibu nyumbani. Msiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani. Na Nairobi ikiwa na amani, Kenya iko na nini? Na sisi ndio wenye amani. Asante na Mungu awabariki.
Haya, Simba usiketi kwanza. Naambiwa hata sisi mumeonelea ni vizuri tujiunge kwa hii sacco. So wanataka wavalishe wewe reflector yako, alafu mzee Oduor Ong'wen pia apewe yake, alafu mimi nikishakaribisha baba mtaniletea yangu hapo nivae. Sawa sawa. Sikujua Simba Arati, unajua watu unaambiwa tu mambo ya mama mboga, kumbe pia kuna baba mboga. Simba ni baba mboga, si ndio? Sawa, kwa haraka tafadhali. Kwa haraka tafadhali. Wapi hiyo reflector ya Simba?
Apewe na wale warembo.
One of the ladies akuja avalishe mimi.
Kila mrembo na jamaa yake. Keti chini. Huyu ni kila mrembo na jamaa yake.
Mheshimiwa Oduor Ong'wen, kwa haraka tafadhali simama.
Kila mrembo na jamaa. Kuja, jamaa yako ndio huyu.
Iko mwanachama hapa atakushughulikia.
Keti chini, wewe ni wa Sifuna. Wewe keti chini hapo. Wewe ni wa huyu. Wako ni huyu. Wako ni huyu.
Asante sana, asante sana. Kwa sababu ya muda na tunataka msikilize baba akimaliza. Oduor Ong'wen, thank you very much. Asanteni sana. Sasa kwa heshima kubwa nataka tusimame tumkaribishe rais wa tano wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, azungumze na nyinyi. Karibu baba.
Haya, karibuni sana. Unaweza kuketi chini. Wana bodaboda, hamjambo? Hamjambo tena? Mambo? Asanteni sana. Mimi nina furaha kukutana na wana bodaboda. Nasema leo ni leo, asemaye. Asanteni sana. Mnajua nyinyi mlienda kwa huyu mama, huyu rafiki yetu na mtu yetu, huyu shujaa, dada Seth Kakusi. Yeye alinipigia mimi simu akaniambia kuna mambo, na mimi najua yeye ni mtu ambaye akisema kuna mambo, kuna mambo kweli. Yeye ni shujaa. Tumetembea naye mahali ambaye kuna shida mingi zaidi, pale ambaye kuna nyoka ambaye inauma, hata nyuki, na yeye hana uoga. Kwa hiyo mimi nikasema nitatafuta nafasi nikutane na wale ambaye wako kule Uhuru Park. Siku ile ambayo tulikuwa tunakwenda Uhuru Park, wana bodaboda ndio walitangulia huko kwenda kukagua kama mambo iko sawa sawa. Ndio. Mimi nina furaha sana kusikia mambo yenu. Maanake nyinyi ndio mko kule chini. Na ile kazi mnafanya ni kazi muhimu sana. Hii mambo ya mawasiliano ni muhimu kabisa kimaendeleo. Vile imekuwa hapa Kenya. Unajua kwanza Kenya ilijengwa na reli. Wakati wabeberu walipokuja, wakaanza kujenga reli kutoka Mombasa hadi Kisumu, ikaitwa Kenya Uganda Railway. Watu wanauliza iliitwaje Kenya Uganda Railway na ilifika tu Kisumu?
Manake wakati hiyo Kisumu ilikuwa ni Uganda. Uganda ilikuwa inakuja mpaka Naivasha. Ilikuwa mpaka ya Kenya na Uganda. Kwa hivyo ilipofika Kisumu ilikuwa imeshafika Uganda. Alafu sasa walipokuwa wanajenga reli, kama wamejenga, wameenda nini, wanaweka kambi. Wakati na hiyo kambi tena. Hizo makambi baadaye ndio zikawa railway stations. Sasa walipotoka Mombasa kisiwani, walipofika pale Kibarani pale, wakajaza hapo, ndio wakaweka Makupa Causeway. Alafu railway ikapita. Sasa barua ilipokuwa inatoka ng'ambo na meli inaingia Mombasa, wakati hiyo kulikuwa hakuna transport. Sasa kulikuwa inaitwa runners. Runners wakati huo. Hao ndio wakati hii mambo ya riders itoka huko. Mtu anapewa barua kule Mombasa, anakimbia naye mpaka Changamwe. Akifika Changamwe, anampatia mtu mwingine, anakimbia naye mpaka Mritini. Kutoka pale mwingine anachukua mpaka Mazeras. Kutoka hapo mtu anachukua mpaka Mariakani. Kutoka hapo mwingine mpaka Samburu na kadhalika. Inafika Athi River, sasa inaingia Nairobi hapa. Na ikienda sasa kutoka hapa kwenda huko magharibi, Nairobi mpaka Kibera. Kutoka Kibera, Dagoretti. Dagoretti, Kikuyu. Kikuyu, Uplands, namna hiyo. Sasa Muguga, namna hiyo, namna hiyo. Sasa hiyo ndio ilikuwa wakati huo, the runners. Kabla mambo ya gari ya moshi haijafika, gari haijaanza kutembea. Hiyo ilikuwa ni runners. Hiyo ndio vile posta ilikuwa imeanza. Alafu wakati hiyo vile vile, nilipokuwa mimi nimeenda ng'ambo, baada ya wakati hizo. Wakati mimi nasoma ng'ambo, ilikuwa ukiandika barua, inachukua wiki 3 ndio barua ifike kwa yule ambaye umeandikia barua. Maanake ilikuwa inakuja na meli, alafu inakuja na gari mpaka Nairobi, alafu ndio inapelekwa kwa posta. Hiyo wakati hiyo. Baadaye wakaleta hii inaitwa airmail. Airmail ilikuwa wanaandika, inachukua wiki 1. Lakini kama unataka iende haraka kabisa, inaitwa Airmail Express. Alafu unaweka ile stamp ingine nyekundu. Sasa hiyo ikifika, inafika haraka haraka, siku 3. Hiyo ilikuwa nimefika haraka sana wakati hiyo. Airmail. Na baada hiyo sasa ikafika telegram, imeingia. Baada ya telegram ikaja ile telex, ikafika. Baada hiyo telex sasa imekuja ile fax, imeingia. Wakati ile fax ilipokuja, Nyayo alipiga marufuku. Ati wengine wanatumia kitu inaitwa fax, waongee na foreign masters yao. Nimepiga marufuku. Lakini science imekuja imepitisha Nyayo. Sasa baadaye sasa posta ikaanza kufifia fifia. Ilikuwa inachukua hata ndani ya Nairobi hii siku 2, 3 kwa barua kufika. Lakini sasa nyinyi mkakaja hapo sasa. Mkafika hapo na mmekuwa riders bodaboda ambayo mnashika kitu namna hii mara moja, pa, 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 mmefikisha pande ile ingine. Mnaziba hiyo mwanya. Kwa hivyo ile kazi mnafanya ni kazi muhimu sana ambayo mpaka iheshimiwe. Sasa ni kazi muhimu ambayo nataka iheshimiwe. Maanake ni mawasiliano. Yaani kule chini. Na hiyo ndio watu tunataka kuinua. Ndio uchumi wetu iinuke. Uchumi haiwezi kuinuka ikiwa kama watu ambao wanafanya kazi kama ile yenu hii hawainuliwi. Uchumi haiwezi kuinuka. Maanake hiyo ndio chanzo. Nchi ambazo zimeendelea zaidi ni wale ambayo wamesaidia wale ambao wanaitwa small and medium scale businesses, enterprises.
Unaona, na kila mara mimi natoanga hii mfano ya Bwana Toyota. Bwana Toyota alikuwa kwanza anatengeneza mabaiskeli, fundi ya mabaiskeli. Akatoka pale akaenda akawa fundi ya pikipiki. Anafanya repairs namna hii na hii. Baadaye akaanza sasa kuunganisha. Kwanza ilianza skuta, ikawa pikipiki. Kutoka pikipiki hiyo akaanza kutengeneza vitu, unaunda hizo cylinders hapa na pale, na akaweka kwa frame kama gari ya kwanza. Ya pili, baadaye gari Toyota ikatoka. Sasa hiyo Toyota imekuwa mpaka wakati walileta Toyota katika soko hii ya Kenya mwaka wa 62, hakuna mtu alikuwa anataka kuguza Toyota. Watu walikuwa wanaogopa takataka ti. Maanake wakati hiyo kitu kutoka Japan watu walikuwa hawataki kushika. Anything Japanese was known to be inferior in quality. Wakati huo. Hata nguo, kulikuwa nguo ingine ambayo ilikuwa inatumiwa kushonwa kama shati. Ilikuwa ukivaa hiyo shati ukienda nayo kwa shule, watoto wanacheka wewe. Tu jamaa amevaa Japan. Ilikuwa mpaka uvae ile ambayo imetoka Uingereza. Ile ya Japan ilikuwa inajulikana ni takataka. Kwa hivyo walipoleta Toyota hapa, ikawabidi wapeane Toyota magari mbili bure. Moja kwa Julius Kiano, Gikonyo Kiano alikuwa mbunge, na Joseph Murumbi. Walipewa Toyota bure waendeshe ili Waafrika wengine waanze kununua. Watu walikuwa wanabembelezwa kununua Toyota. Siku hizi Toyota ni high quality, ama sivyo? Ulimwengu mzima Toyota ni high quality. Kwa hivyo kila kitu inaanza huko chini. Mtu huyu wa bodaboda ataweza kutoka bodaboda mpaka aende mpaka kwenda juu zaidi. Apewe nafasi. Apewe nafasi, ama sivyo? Ndio sababu mimi nilikuwa nataka nisikie kwenu, sio? Si ndio yule ambaye anavaa viatu, najua pale hiyo viatu inamfinya, sio? Na nimesoma kwa makini sana yale ambayo mmeandika hapa. Mmesema hapa, challenges and proposed solutions. Means of carriage for bigger deliveries has been a hindrance to our growth and capital build-up. Capital access to funds has been a challenge, mostly due to bureaucracy, law enforcement, harassment and extortion. Sio? Nyinyi ndio mmesema, si Raila ndio amesema. Non-existent parking space for riders in the city. Nasoma ili wale wengine wasikie. No designated operation areas. Our roads are designed to accommodate fewer means of transport. Lack of favorable insurance products for the SMEs. Proposed solutions. We would request financial assistance to help acquire a van that can solve our problem on better terms. Financial institutions should be encouraged to offer tailor-made financial solutions to SMEs. We hope the government can enact laws that encourage insurance firms to accommodate small enterprises like us. Sawa, Simba Arati amesikia hiyo. To address the issue of criminals in the industry, the government should create a database for all riders. This will also help with the collection of taxes. We will suggest our roads be made in a way that they can fit all road users, i.e. pedestrians, cyclists, and cars, in order to match the international standards. Hiyo mimi naelewa vizuri sana. International standards. Ati ukijenga mabarabara mpaka kuwe na walkways, kuwe na lanes ya for riders na kadhalika, sio?
Si mimi nilianza mambo ya kupanua mabarabara na kuleta standards hapa. That goes without question. The problems ambayo mmestate hapa are pertinent issues. They are not things that you have made up. Ni realities that you face on a daily basis. Sio? Kwa hivyo ni mambo ambayo mpaka suluhu ipatikane. Sivyo? Access to funds, which has been a challenge. Na hiyo ni kitu ambayo sisi wenyewe tulitambua. Kama wewe ulisoma BBI, ilikuwa ndani yake hiyo. Ati to create a fund where the youth can access capital without having to pay any interest for 7 years. Hiyo ilikuwa iko ndani ya hiyo, ya kwamba nyinyi mpewe fursa ya kupata access to capital ili muweze kupanua naye biashara yenu. Sawa sawa? Hiyo BBI walipiga, wale ambao walipiga walihongwa, lakini tumeweka kando kidogo. Hiyo reggae imeenda likizo half time, lakini itarudi. Sio? Sisi tulisema ingine, law enforcement, harassment and extortions. Hii nataka waelewe, wasikie vizuri sana. Hii mambo ya law enforcement agency, askari ya city na askari kawaida, kuharass watu wafanya biashara rejareja kama nyinyi, unashikwa pale, unapelekwa pale, unapigwa fine sijui 5,000, na ile pesa ambayo wewe sasa 10,000, hiyo unatoa wapi? Anakufurahisha, sio? This must be a warning. We cannot tolerate this kind of corruption in our society, where the poor are being extorted by the police officers who are themselves employed and are earning salaries from taxpayers' money. Mshahara yake ni ushuru yako, sio? Ile uniform amevaa ni ushuru yako, sio? Bunduki ambayo amebeba, ushuru yako. Hata risasi ndani yake, ushuru yako, sio? Na yeyote yeye anakula ili akulinde. Badala ya kulinda wewe, yeye anakuwa ni kama bosi yako. Hiyo sisi hatutaki. The police officers must be servants of the people. Police must be reoriented. They must be reeducated to be people friendly, because they are supposed to protect you. That's why they've been employed. That's why you're saying you have a police service, not a police force. A police service which is supposed to serve the people. And that is why they put there in their motto, utumishi kwa, sio? Kila mara nampatia watu mfano. Mimi nimeishi Ulaya. Ulaya, kama wewe unapoteza njia, unakwenda kwa polisi. Unamuuliza ati, "Excuse me, could you show me the way to Buckingham Palace?" "Oh, Buckingham Palace? Yes. Walk straight on. Turn left. 100 yards, turn right. Go straight on. You can't miss it." Kumwambia, "Thank you." Yeye ndiye anapiga saluti. "Thank you, sir." Hapa Nairobi, umepoteza njia, unasimama unamuuliza afande, "Nionyeshe mimi njia ya kwenda Eastleigh." "Umepotea?" "Ndio." "Ni afande. Wapi kitambulisho?" Ati, "Afande, kitambulisho sikubeba, niliwacha nyumbani." Oh, pingo, pingo mara moja. Umepigwa pingo, unasukumwa, unajikuta ndani ya seli, unalala kule kwa simiti mpaka asubuhi. Asubuhi pingo, unapelekwa mahakamani, charge at so and so, loitering with intention to commit a felony.
Unaona kama ulizi wewe jamaa alipata wapi? Unaona tu anaandika yeye mnaoni sema jamaa amepigwa faini shilingi 10,000, asipolipa jela miezi 3. So there's something wrong with the criminal justice system. Definitely. First, we need to reorientate and retrain our police officers so that they are people friendly, they're truly protectors of the people. Siku hizi unakuta vile polisi wanaua watu ovyo ovyo. Juzi mnaona kule Kianjokoma kule Embu, watoto wadogo namna hii wanashikwa ati wamevunja sheria ya COVID. Wanauawa kama wanyama. Wanauawa kama ni hiyo, sio siku hiyo peke yake. Hata siku hiyo peke yake kuna watu wengi eneo zingine ambazo waliuawa na polisi. Mwingine ana girlfriend yake ati amepiga risasi na yeye mwenyewe amejipiga risasi. Kuna kitu ambayo iko mbaya na our police force. Mpaka tuyarekebishe. Retraining, reorientation, and also they should be better remunerated. Nawe watu smart. Siku hizi wanapewa nguo ambayo ukiona namna hii, hujui kama huyu ni watchman au ni polisi. Ama sivyo? Sivyo? Yote tutayabadilisha. Tutayabadilisha. So, no designated operation areas. That also we should have areas which are properly designated for operations yenu, sio? Our roads are designed to accommodate fewer means of transport. Ndio nimeshasema hiyo. Alafu insurance, insurable products. Hiyo vile vile ni mambo ambayo inataka sheria ibadilishwe ili insurance companies iweze kucover SMEs kama hii yenu ya bodaboda, sio? So, yale maneno ambayo ameweka hapa yote iko katika manifesto yetu ambayo inakuja. Then there should be a database for all riders so that you address the issue of criminals in the industry, sio? And barabara zenu vile vile, vile mmesema, tutapanua mabarabara. Miundo msingi ni kitu muhimu zaidi. Mimi nilisema njia moja ya kuleta suluhu kwa taifa letu, nilisema infrastructure, number 1, infrastructure, number 2, infrastructure, number 3, infrastructure. Sio? And that remains the case. Maona mabarabara sasa zinajengwa hapa Nairobi. Zote zilichorwa wakati mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Hata hiyo expressway, plan yake mimi niko naye hapo kwa nyumba yangu. Nitakuonyesha wewe. Mimi ndio nilichora. Hata tayari tulikuwa tumepeana kandarasi wakati ile kwa kampuni moja ya Ujerumani inaitwa Strabag. Benki Kuu ikatuletea sisi shida. Mpaka ikatulazimisha sisi kucancel hiyo kandarasi. Tukaendelea na endelea. Baadaye nikamwambia Kibaki, tusipojihadhari, wakati yetu itafika kabla hatujafanya chochote. Tukaanza na Southern Bypass, tukaleta Eastern Bypass, tukajenga Thika Highway, tukaleta Northern Bypass, na hii Link Road ambayo wanaita Raila Road, tukajenga, tuweka yote. Western Bypass inaendelea sasa. Na sasa the expressway vile vile sasa inajengwa ili kudecongest the city center hapo, sio? Ikiwa decongested, na nyinyi wenyewe mtakuwa na urahisi kufanya kazi yenu ya kutembea hapa na pale. Maana yake maisha yenu inahatarishwa na this traffic congestion ndani ya town. Kupita hapa na pale na shehena inakuwa shida kwenu, inahatarisha maisha yenu, ama sivyo? Kwa hivyo nyinyi, sisi tutaangalia yale ambayo mmeandika hapa, yale ambayo yanatakikana iende kwa serikali, Tutapeleka. Yale ambayo inatakikana iende kwa bunge, itaenda kwa bunge. Yale ambayo inatakikana ifanyiwe na county government na bwana, na Madam Governor, yeye mwenyewe atapata ujumbe. Na ile ambayo inatakikana ifanyike na NMS na Jemedari Badi, yeye mwenyewe atapata habari. Tena kesho, kesho, kesho. Na yale ambayo mpaka ifike kwa Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe, itafika kwake. Ili tusimame pamoja. Na mwisho, mimi nataka nyinyi tuwe pamoja, tuwe na ushirikiano. Partnership. Mimi nataka muwe kama tuwe na partners na nyinyi. Tunatembea pamoja. Bega kwa bega. Bega kwa bega. Kubadilisha Kenya. Juzi mimi nilitoa azimio kule Nakuru. Nikasema azimio ya umoja. The call to unity. To unite the people of Kenya wawe kama kitu kimoja. Awe ni Mluhya, awe ni Mkamba, awe ni Mkikuyu, Mkalenjin, Mjaluo, Mjikenda, Mturukana, Masai, makabila zote 45 ya Kenya. Kila mmoja ni Mkenya. Ana haki ya kuwa Mkenya hapa, sio kwa sababu ya ukarimu ya mwingine, lakini ni kwa haki yake kama Mkenya. We can transform this country. Mimi nasema kila siku kuna ndoto ya Kenya, ya Wakenya ambaye iliundwa na waanzilishi wa taifa letu, the Kenyan Dream, ambayo inasema Mungu bariki nchi yetu hii ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Mko tayari? Mko tayari? Bodaboda, mko tayari? Nikisema bodaboda, nikisema umoja, semeni inawezekana. Kila kitu inawezekana. Sawa sawa? Umoja. Inawezekana. Undugu. Inawezekana. Ukarimu. Inawezekana. Na uhuru. Inawezekana. Uhuru. Inawezekana. Uhuru. Inawezekana. Kenya iko moja. Na bodaboda iwe juu. Bodaboda. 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 Asanteni sana, Mungu awabariki. Wanasema tutapiga picha, wacha SG aseme.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hawa ndugu zetu wameomba kwa ajili ya kumbukumbu wawe na picha na baba. Na kwa sababu mko discipline, mtasalia tu kidogo, mtasalia tu kuketi jinsi ambavyo mmeketi. Kiti cha baba kiwekwe pale, aketi, alafu ipigwe picha smart sana ya nyinyi wote mkiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata nyinyi ambao ni viongozi, mtafute nafasi pale mbele, msalie tu vile mmeketi. You are very disciplined and organized people.
Even for calendar. Unajua hiyo, okay, I'm just requesting. It's a request.
Haya. Asante sana. Haya. Asante sana. Sasa kwa heshima tutasimama tupate wimbo wa taifa. Tutavua kofia zetu kwa heshima, na wimbo huo wa taifa ndio utakuwa maombi wa kutufungia
Ruhusu mheshimiwa mgeni wetu mpendwa, Engineer Daktari Raila Amolo Odinga kuondoka. Asante baba, neema na baraka za Mwenyezi Mungu zikufate siku zote za maisha yako. Wana bodaboda wapendwa, kwa sababu ODM ni chama kubwa, mumeandaliwa chai. Sasa ninaomba, tuko na service area.